Umemaliza form 6? Sasa ufanye nini? Mitihani imeisha na sasa umeanza kujiuliza, baada ya hapa nifanye nini? Nisubiri tu matokeo au maisha yanaanzia wapi sasa? Ukweli ni huu, baada ya form 6 vijana wengi hupoteza direction bila hata kujua. Karibu Jack Media TZ, mahali ambapo kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Leo tunaenda kuzungumza kuhusu hatua muhimu sana baada ya kumaliza kidato cha sita na mambo ambayo yanaweza kukusaidia kutumia muda wako vizuri. Namba 1, usipoteze muda baada ya form 6. Baada ya shule kuisha, watu wengi hupumzika sana mpaka wanapoteza mwelekeo. Lakini kipindi hiki kinaweza kuwa future yako kwa kiasi kikubwa. Hivyo usikae tu bila plani. Namba 2, anza kufikiria future yako. Jiulize, unataka kusomea nini? Unapenda kazi gani? Una ndoto gani kwa maisha yako? Kwa sababu watu wengi hujikuta wanafuata mkumbo kwa marafiki badala ya kufikiria future yao wenyewe. Namba 3, jifunze ujuzi. Hata kama unasubiri matokeo, usiache kujifunza kitu kipya. Unaweza kujifunza kompyuta, editing, driving, lugha au skills yoyote itakayokusaidia mbele. Namba 4, fuatilia fursa. Baada ya form 6 kuna fursa nyingi vijana huanza kufuatilia. Mfano vyuo, mafunzo mbalimbali, ajira au taasisi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania na nyingine zinazohitaji vijana wenye nidhamu na utayari. Namba 5, epuka makosa ya wengi. Wakati huu vijana wengi hupoteza muda mwingi kuingia makundi mabaya na kuacha kabisa kufikiria future yao. Lakini ukweli ni huu, miaka michache ijayo inaweza kutegemea sana maamuzi unayoyafanya sasa hivi. Mwisho, kama umemaliza form 6, pumzika kidogo, lakini usipoteze direction. Anza kufikiria maisha yako, future yako na hatua unazotaka kuchukua. Komenti hapa chini. Wewe baada ya form 6 unapanga kufanya nini? Chuo, kazi, JWTZ au skills? Like, subscribe hapa Jack Media TZ, kwa sababu kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.